Waafrika sio watu maskini. Waafrika ni watu matajiri. Kama kudanganywa, tumedanganywa sana, lakini sasa inatosha. Ni wakati wa kuamini ukweli na sio uongo. Ni wakati wa kuamini mambo sahihi na sio mambo yasiyo sahihi. Tumedanganywa sana na tumedanganyika sana kujiona kwamba sisi hatuwezi, ni sisi hatufai, sisi ni watu ambao hatuwezi jambo lolote na hatuwezi kitu chochote. Haya ni mambo yasiyo sawa na pia haya ni mambo yasiyo sahihi. Sisi Waafrika, Mungu ameweka uwezo ndani yetu ya kufanya mambo ya ajabu, kwa sababu sisi ukiangalia tuna ufahamu wetu, pia tuna akili zetu na pia tuna uwezo wetu. Kama tutajitambua na tukaamua kutumia kile ambacho Mungu ametupa, tunaweza kufika mbali. Mungu ametupa ardhi nzuri, Mungu ametupa nchi nzuri, Mungu ametupa vitu vizuri, na pia Mungu ametupa uwezo mzuri wa fikra zetu na fahamu zetu. Lakini tumedanganywa, tumedanganyika na tumekubali. Tunaona kama ni watu ambao tunalaana, ni maneno yasiyokuwa sawa na maneno yasiyokuwa sahihi. Mungu ametupa akili ili tuweze kutumia katika mambo yetu ili tupate kufanya vitu ambavyo vinakuja kuleta matokeo chanya ama matokeo positive katika maisha yetu. Kwa hiyo inabidi tubadilishe mitazamo yetu na kuamini kuwa Mungu hakutuweka Afrika kwa bahati mbaya, bali tuweka Afrika kwa kusudi maalum, na inabidi tuanze kutembea katika kusudi letu. Waafrika tunaweza.